Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mwibo Master, Talented Killer. Yes, bwana, I hope uko poa na unaendelea vizuri na majukumu yako kama inavyotakiwa, si ndio? Siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya The Code, kipindi maalum kabisa. Ili hapa ni jumba ambalo linajaa shehena ya elimu, burudani, maarifa zaidi ambayo tunapeana kila siku kupitia The Code. Mimi naitwa Nyamtinge Boy, niko hapa kuletea zile chapter 5 ambazo nimekuandalia siku ya leo. I hope kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee, si ndio? Mimi naiendeleza kazi kama inavyotakiwa. Fahamu kabisa kabisa watu wanaingia katika mabifu mazito sana, lakini yale mabifu yanakuwa yanaishaga, si ndio? Lakini imekuwa ni nadra sana kwa wanaume kununiana au kugombana kwa muda mrefu sana. Hii imekuwa ni tofauti kabisa. So chapter ya kwanza inafunguliwa na Mbosso Khan. Nafahamu kabisa alishaikuwa katika bifu zito yeye pamoja na Marioo, lakini wakati wapo katika hili bifu alikuwa lile official zaidi kiasi kwamba labda watu ikapelekea kujua kwa nini wamegombana au chanzo ni nini. So chapter ya kwanza inafunguliwa na Mbosso pamoja na Marioo. Jamaa mwaka jana alikuwa na bifu kubwa sana, lakini kutokana na ukubwa wao na kuheshimiana halikuwa limeenda viral sana, lakini walilificha, lakini mpaka sasa hivi wapo sawa. So Mbosso amesema kwamba hata kama ataingia katika mabifu ya watu, huwezi kukuta kwamba yale mabifu yanaingia kwenye mitandao, wanasemana, wanapelekana kasi. So hiyo ni tofauti sana kwa Mbosso. So Mbosso ameweka wazi na kusema kabisa kwamba yeye aweki sana kipaumbele katika bifu, bali anaweka kipaumbele kazi ambazo huwa anazifanya. Hiyo ni chapter kwanza ambayo inafunguliwa na Mnyamwezi Mshedede Mbosso Khan. Ifahamike kabisa mwaka unaenda kasi kabisa, si ndio? Na mambo mengine yanaenda na harakati zinaenda za hapa na pale, na watu wengi wanakuwa wanasherehekea mambo yao tofauti tofauti pale ambapo wanapokuwa wamepata mafanikio ya kila siku. Sasa bwana, hii furaha ambayo naielezea sasa hivi ni furaha ambayo imemkuta Burna Boy, ambapo pale bwana ye Burna Boy amepata nafasi ya kushiriki album ya Usher Raymond. So furaha imetawala katika familia ya Burna Boy, lakini furaha na thamani imeongezeka zaidi. Nafahamika kabisa Usher Raymond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana na wanafanya vizuri sana kupitia tasnia ya muziki ya R&B pale USA Marekani. So Burna Boy bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika albamu mpya ambayo itakayotoka ya Usher Raymond, ambapo bwana Burna Boy ameshirikishwa kwenye albamu ya 9 ya Usher Raymond ambayo inajulikana kwa jina la Coming Home yenye mikwaju 20 inayotarajia kutoka Ijumaa ya Februari 9 mwaka huu 2024. The African Giant ameshirikishwa kwenye wimbo wa kwanza uliobeba jina la albamu hiyo, huku wasanii wengine waliopewa shavu kwenye albamu hiyo ni pamoja na 2021 Savage pamoja na Summer Walker pamoja na The Dream. So hao ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika albamu mpya ya Usher Raymond ambayo Ijumaa ya tarehe 9 Februari mwaka huu 2024 itatoka. So hiyo ni chapter ya pili. Chapter tatu kabisa, mkali wa Afrobeat ambapo inamgusa Davido amesema anastahili kuwa na tuzo zaidi ya 20 za Grammy hadi sasa, baada ya kuulizwa na kutaja kwenye Grammy sasa ambapo kuna namna gani ambapo yeye mpaka sasa hivi ameshiriki katika tuzo za Grammy lakini hajapata. So yeye Davido amejibu akisema kwamba kwa uwezo wake na ukubwa wake alionao mpaka sasa hivi ilibidi awe na tuzo za Grammy zaidi ya 20, ambapo kwa maneno ya Davido ambaye amezungumza amesema kwamba tulifanya kazi kubwa sana kwenye albamu hii ya Timeless. Ukiniuliza kama nilistahili kupata Grammy hapo nyuma, ninahitaji Grammy 20. Hata hivyo alisisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio bora, akiwa tayari kwa usiku wa kihistoria kwenye muziki wake kuelekea msimu wa 66 wa tuzo za Grammy zitakazofanyika Jumatatu Februari 5, ikiwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kutaja kama anawania vipengele vitatu. Album ya Timeless inawania kipengele cha Best Global Music Album, wakati nyimbo ambayo imepata nafasi ni Feeling pamoja na Unavailable zimetajwa kama kipengele cha Best Global Music Performance na Best African Music Performance. So ye Davido amesema kwamba kama ikitokea apate nafasi ya kupata tuzo, yeye tuzo ambazo mpaka sasa hivi anastahili ni kuwa nazo 20. Vipi wewe kwa mtazamo wako, unahisi Davido anastahili kupata tuzo 20 za Grammy mpaka hapa alipofika? Lakini pia tunatoa congratulations sana kwa Davido kwa sababu amepata nafasi vipengele vitatu kwa mara ya kwanza anawania katika tuzo hiyo za Grammy ambazo zinaweza kufanyika tarehe 5 Februari mwaka huu 2024. Na miongoni mwa nyimbo ambazo zimepata nafasi ni pamoja na Unavailable pamoja na Feeling, lakini album ambayo imempa nafasi Davido kuingia katika tuzo za Grammy na ameingia kwa mara ya kwanza akiwa katika vipengele vitatu, ambapo vipengele hivyo ni Best African Music Performance pamoja na Best Global Music Performance. So Hiyo ni ukubwa kwa Davido, na sisi tunatoa kongera kwa Davido kwa sababu tunaamini kabisa uwezo wa Davido, lakini pia fahamike kabisa Davido ashafanya kazi na wasanii wakubwa sana. Afanya kazi na kina Chris Brown, lakini pia amefanya kazi na wasanii wakubwa sana, lakini anaipeperusha bendera nzuri kabisa ya Niger. So congratulations kwa Davido, sisi tunamwombea kila la heri ambapo panapo majaliwa Jumatatu ya tarehe 5 Februari katika tuzo zizo za Grammy. Hizi ni tuzo za 66 tangia zianzishwe na mpaka sasa hivi kufikia Jumatatu ya tarehe 5 itakuwa ni tuzo za 66 mpaka zimeanzishwa za Grammy. So hiyo ni chapter ya tatu ambayo inasimamishwa na mnyama Afrobeat kutoka Davido, si ndio hivyo? So hii chapter ya 4 inaenda pako kwa msanii kutoka Arusha, si mwingine huyu ni Joh Makini. Fahamike kabisa Joh Makini ni miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha bendera nzuri sana Tanzania, na miongoni mwa wasanii ambao wamefanya korabo nyingi sana. Miongoni mwa korabo ambazo mimi nazikumbuka last time ni korabo ambayo amefanya na AKA, lakini pia amefanya korabo na Davido, lakini pia amefanya korabo na wasanii wengi sana, lakini pia ni miongoni mwa waanzilishi wa kundi la Weusi. Yes, naweza kuwa nafahamu lile kundi ambapo mule ndani kulikuwa na Nikki wa Pili ambaye sasa hivi ni mheshimiwa, lakini kulikuwa na Lord Ears, lakini mule ndani kulikuwa na G Wala Wala, Jinako, na wote ni familia moja ambao inatambulishwa na kuwa Weusi, si ndio? Sasa bwana, tunafahamu kabisa bwana Joh Makini alikuwa yuko kimya sana kwa kipindi fulani hivi, na watu wengi tulikuwa tunajiuliza Joh Makini wapi ambapo alienda. Tumeona alitoa ngoma na Ben Pol ambapo ilikuwa inahamasisha masuala ya kilimo fulani hivi, si ndio? Lakini bwana Joh Makini amerudi rasmi katika soko la kibiashara, ambapo bwana kupitia ngoma yake mpya ambayo amemleta kutoka miongoni mwa wasanii ambao wametoka katika kundi la Sauti Sol ambaye anaitwa Bien, lakini pamoja na Jay Melody. Sasa bwana Joh Makini ameenda viral sana pale ambapo ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake ya Instagram, maneno ambayo kama ametupa jiwe gizani hivi. Sasa yale maneno yanasomeka hivi, ambapo ameandika Joh Makini: hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinafikirisha sana. Sometimes kufundishana uoga kwingi, mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi, unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. So haya ni maneno ambayo kama Joh Makini ameyatupa gizani hivi, na narudia yale maneno kwa faida ya watu wote. Sinajua anasema hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinashirikisha sana. Sometimes kufundishana uoga kwingi, mtu unakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi, unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote mbili, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. Mwisho akamalizia kuweka hashtag ambayo inatambulika kwa jina la Formula, si ndio? Sasa hatufahamu ni shida ni nini au tatizo liko wapi au imekuwaje mpaka inakuwa hivi, si ndio hivyo? Haya ni maneno ambayo ameandika mkali kutoka Mwamba Kaskazini, Joh Makini. So chapter 5 ikiwa ndo naimaliza hivyo chapter 5, nafahamu kabisa bwana, miongoni mwa wasanii ambao wamepitia mapito magumu sana, yes, namzungumzia Wizkid pale ambapo alifiwa na mama yake mzazi, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao walipata changamoto ya hii ambao walipitia mapito magumu sana ni pamoja na Reekado Banks. Sasa Reekado Banks bwana amesema kwamba anaumia sana yale mapito ambayo anapitia Wizkid kwa sasa hivi, na unajua bwana, hakuna kitu kigumu sana kama kufiwa na mama mzazi au kufiwa na mtu wako wa karibu, kwa sababu inaumiza sana. Ni pale ambapo umeshamzoea, unapigiana na simu na kutext, unajua yes. Kwa hiyo pale inapokuwa na changamoto inakuwa inasumbua sana, inakuwa inaleta feeling fulani hivi, na kama ni msanii na kutoa katika attitude fulani, si ndio? Na unajua ili ufanye kitu lazima uwe na passion. So bwana yeye msanii wa Nigeria Reekado Banks ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anaelewa hali aliyonayo Wizkid ayo kwa kuondokewa na mama yake mzazi miezi michache iliyopita, kwa sababu hata yeye alishawahi kuwa kwenye hiyo hali mwaka 2022 alipoondokewa na mama yake mzazi. So ameandika, na feel kaka yangu Wiz kwa sababu nipo hapo tangu Septemba 2022 nilipofiwa na mama yangu. Wengi hawaelewi mapambano, lakini Sold Man Gets wanaendelea kujitokeza kana kwamba hakuna kilichotokea. So tunasonga mbele. Haya ni maneno ya Records Bank. So mi chapter 5 na kufungia kwa hivyo, si ndio? I hope kabisa tutakuwa tumeelewana, tumeelimishana, tumeburudishana, si ndio? Asante sana. Mimi naitwa Nyamtinge Boy Mibo Master. Asante sana mwanangu mchizi kichizi, naitwa Director ORG, si ndio? Yes, unaweza kucheck kupitia kurasa zetu za Instagram Nyamtinge Boy, lakini usisahau ile ya mwanangu mchizi kichizi Director ORG. Hizi ni chapter 5 na hii ni The Code Bombo